Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir, takbir, takbir. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Alhaj Sheikh Saleh Kabi, mlezi wetu katika harakati zetu Mheshimiwa Haruna, pia ambaye nafikiri ni waziri wa nchi, waziri wa sheria, katiba pamoja na waziri wa nchi, pamoja na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mheshimiwa Ayub Muhammad na Waislamu wote kwa ujumla. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusemeni alhamdulillah. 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 Tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuweka azma ya kukutana katika tarehe ya leo, na Mwenyezi Mungu akatuwafikisha kwa hilo. Kama asingetaka ingepita mengi na leo tusingekutana, lakini kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha, tumekutana. Tusemeni tena alhamdulillah. Alhamdulillah. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku muhimu sana kwa Waislamu duniani, lakini hasa katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Kupata bahati ya Waislamu wenye nyadhifa, fursa na nafasi mbalimbali kukutana kwa pamoja leo. Kikao hichi kwa wenye uoni ni kikao kikubwa sana sana sana, na bila shaka kitazaa faida nyingi. Kwa maana hiyo, shughuli hizi za ijtimai au mujitama, mkusanyiko, hasa kwa harakati za dini, zinafanyika sehemu mbalimbali, lakini kwa katika visiwa vyetu vya Zanzibar hili ni tokeo la 21 ambayo bila shaka limeleta faida kubwa sana, kubwa sana sana sana. Nini malengo ya mkusanyiko huu? Ni kweli kila mwaka tunakusanyika tu bila malengo? Hapana, yako malengo makubwa. Lengo la kwanza ni huu ubora wa umma. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ni umma bora, na ubora wetu ni kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hili ndilo lengo la kwanza. Na katika hili, Mheshimiwa mgeni rasmi na Waislamu wote kwa pamoja, wallahi jambo hili umma huu kama hatukulikazia, basi Uislamu itakuwa ni jambo la kupotea, kwa sababu ni fardhi kwetu kwa kila muumini swala la kuamrisha mema na kukataza mabaya, au swala la kukumbushana. Na kwa mafumo ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama jambo hili litaachika, basi mabalaa mengi sana yatatukuta sisi Waislamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo lisilofichika katika umma wa Kiislamu hivi sasa, na hasa kwa watu ambao tumejinasibu na dini hii, lakini maisha yetu yamekuwa sasa hayasomeki tena kama yalivyokuwa yakisomeka ya wale wenzetu wa mwanzo waliokubali hii dini ya Uislamu. Ni jambo la ajabu leo kusikia mwanachuoni, kusikia Muislamu anamnajisi mtoto mdogo, anamdhalilisha. Leo hii imekuwa ni nyimbo. Tangu lilikuwa ni jambo la ajabu mpaka sasa limekuwa limezoeleka katika masikio yetu na akili zetu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa mkusanyiko huu ambao unakusanya viongozi wetu wa serikali, unakusanya mashehe wetu na unakusanya jamii ya kawaida, kwa pamoja, kama tutaamua kupambana vita hivi kwa nia ya dhati, kama ambavyo alivyosema khatibu wetu katika memba, tukiwa na ukweli, karejea kama mara tatu, tukiwa na ukweli, tukiwa na ukweli, janga hili tutalishinda. Lakini bado tukiwa na ubabishaji, kila mmoja akimsukumia mwenziwe, viongozi wa serikali wakiona kwamba jambo hili ni la jamii ya chini, na jamii ya chini ikaona kwamba jambo hili ni viongozi wa serikali, Mashehe wakaona jambo hili ni la wafuasi wa kawaida, na wafuasi wa kawaida wakaliona hili jambo ni la mashehe, hapo hatutakwenda. Lakini umoja wetu wa kalima tauhid, la ilaha la ilaha, tukifanya tukaungana kwa hili, kwa mfano wa hii ijtimai, wallahi tutafanikiwa, na Mwenyezi Mungu inshallah atuongoze kwa hilo. Kwa maana hiyo, kwa wale watakaopata fursa, basi bila shaka tutumie nafasi yetu nzuri katika jambo hili. Kwa kuwa muda umekwenda na dakika zangu chache, pia mkusanyiko wetu huu tunapenda tuyaongee yale yatakayotuunganisha na siyo yatakayotutofautisha. Kwa hiyo misimamo, itikadi za kisiasa tunakubali zipo, lakini huu hautakuwa uwanja wake. Pindi itapofika kwenye viwanja hivyo, watu watazungumza kwenye viwanja hivyo siasa za upande wote, na mara nyingi watu wanazungumza hapa, tumekusanyika watu wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo tukianza kuzungumza siasa zetu za Zanzibar, ndugu zetu wa Kenya hazitawasaidia kitu, ndugu zetu wa Malawi hazitawasaidia kitu. Kwa hiyo hapa lazima tuzungumze moja tu, la ilaha illallah Muhammad rasul. Jambo la pili, hitilafu za mtizamo ya madhhabu tunakubali, tunaheshimu na zipo, lakini tukianza kuzungumza yale tunatofautiana, basi bila shaka huenda nguvu zetu tukazigawa kwa zile farka tulizokuwa tumezizoea. Inshallah kimuktasar, mengine tutazungumziana wenyewe tukiwa pamoja, kwa sababu mheshimiwa ana majukumu mengi. Cha msingi sote tuwe tayari kwa tutakuwa tayari inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.